Alikuwa na mwenzake anaitwa Jadu bin Kais. Jadu bin Kaisi na Abdallah bin Ubay bin Saluli, hawa Bwana Mtume salamu alisema hawa ndio rais munafikina, ni rais munafikina wa zama hizi, yani rais wa wanafiki wa zama hizi. Sasa Bwana Mtume sala sallam alisema leo munafikina wanaswali kwa kujificha. Yaani katika zama za Bwana Mtume sala sallam munafikina walikuwa ni 20%, lakini 20% hiyo ndio walitaka kumuua Bwana Mtume sala sallam. 20% hiyo washazuiaga vita, Waislamu wakashindwa. 20%. Sasa ikiwa zama za Bwana Mtume sala sallam walikuwa 20%, hali ilikuwa vile. Leo wanafiki tuseme ni 80%, Waislamu wa kweli ni 20%. Vipi hali ya Uislamu itakavyokuwa? Ndio maana nakwambia wewe Muislamu mdogo mdogo, hebu kuwa makini kidogo na hili nakalokwambia. Jadu bin Qais alikuwa ni mtu mmoja, Abdallah bin Ubay bin Saluli alikuwa ni mtu mmoja katika zama zile. Sasa hawa watu wawili leo sio watu wawili tena, leo ni taasisi, ni jumuiya. Yani Abdallah bin Ubay bin Saluli na Kaisi na Jadu bin Kaisi leo ni jumuiya yani ni jumuiya ya Uislamu, yani wamekuwa sio mtu mmoja, sijui tunaelewana hapo? Yani wamekuwa ni jumuiya ya Kiislamu. Abdallah bin Ubay bin Saluli leo sio mtu mmoja kwamba ni mtu mmoja yule tunamuona. Inawezekana ikawa ni dhehebu zima ndio Abdallah bin Ubay bin Saluli. Sasa leo lile dhehebu ambalo zima linafuata utamaduni na linafuata akida ya Abdallah bin Ubay bin Saluli na Jadu bin Kaisi, leo lile dhehebu linafuata vile, ndio lipo duniani sasa. Kwa hiyo utakuta sasa ukikutana nalo linakuchanganya kwa sababu inafanya matendo ya Kiislamu. Wanaswali kama mnavyoswali nyinyi au zaidi ya nyinyi, wana imani ya dini kuliko nyinyi, lakini wao wanafuata akida ya Abdallah bin Ubay bin Saluli na Jadu bin Kais. Umeona hapo sasa? Hapo ndo watu wanapochanganyikiwa. Leo sio mtu mmoja. Bwana Mtume sala salam anasema annasu yadkhuluna fi dini llahi afwajan, katika zama zangu hizi watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Wasayakhurujuna fi dini llahi afwajan kama dakhala awwal marra, watakuja kutoka katika Uislamu makundi kwa makundi kama walivyoingia mara ya kwanza. Kwa hiyo leo watu kutoka kwenye Uislamu hatoki mmoja mmoja, wanatoka makundi makundi. Kwa mfano kitendo cha mtu kutunga sheria ni haramu na ni ukafiri wa hali ya juu sana. Yaani wewe Allah ameweka sheria yake, alafu wewe ukatunga ya kwako. Sasa leo hatungi mtu, leo kuna baraza kabisa la kutunga sheria. Hivi niambie watu ambao wanawaambia watu wenzao, hebu tumchagueni huyu akatutungie sheria, huoni kwamba anawatoa watu kwenye makundi, anawatoa watu katika Uislamu makundi kwa makundi? Kwa hiyo leo hatoki mtu mmoja mmoja. Leo Bwana Mtume swalla sallam anasema watasimama wanachuoni waovu, ulama isui, katika pembe ya moto wa Jahannam, wakiwaita watu Waislamu waingie motoni. Leo anasimama mwanachuoni mmoja anawatoa watu katika Uislamu, anawaambia watu wamchague mtu akatunge sheria dhidi ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo leo inawachanganya watu. Kwa hiyo mtu asikuchanganye kwa sababu kundi lile linasoma Qur'ani, kwa sababu kundi lile lina swali, basi watakuwa ni bora zaidi wale watu au watakuwa mbona mimi, anasema mtu mimi kuwaita wale watu makafiri nashindwa kwa sababu naona aibu, kwa sababu wale watu wanasoma Qur'ani. Abdallah bin Ubay bin Saluli hakusoma Qur'ani peke yake. Jadu bin Qais, Abdallah bin Ubay bin Saluli alienda vitani na Bwana Mtume sala salam, hali ya kuwa sio Muislamu, ni munafiki kabisa, na munafiki ni mbaya zaidi kuliko kafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, katika zama ambazo Muislamu anabidi awe makini sana katika imani yake ni zama hizi.
Zama hizi Muislamu anabidi awe makini sana, kwa sababu hata hao wanaowaambia mashia sio Waislamu, wao wenyewe inawezekana washatoka katika Uislamu. Wanaamini kuna sheria bora kuliko ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sababu washatoka katika Uislamu. Leo elimu zilizowekwa katika mashule yetu ni elimu za kumtoa mtoto katika Uislamu, na yeye anashiriki na anaunga mkono elimu hiyo. Anakuwa kwa nafasi gani hali ya kuwa ni shekhe? Kwa hiyo hata hayo makundi yanayowaambia mashia sio Waislamu, wao wenyewe pia wengine washatoka katika Uislamu. Kwa hiyo wao na mashia wote ni ngoma draw tu. Kwa hiyo leo walikuwa makini sana, kwa sababu jana ilikuwa ni tarehe ya miladia, ilikuwa ni tarehe 5 siku ya Jumapili mwezi wa 7 2026 hii. Nataja tarehe hii kwa maana kama mtu atakuwa amefuatilia kipindi cha sijui Adhauku si Washauku cha Radio Imani, walikuwa wakiuliza swali kuhusu kundi la Khawarij. Sasa kundi la Khawarij ni kundi ambalo limetoka katika Uislamu, ndio kwa mujibu wa Bwana Mtume sallam. Na Mtume sallam akasema hawa watu watakuwa na matendo mazuri, watakuwa wakiswali vizuri, wakifunga vizuri, lakini wametoka katika Uislamu. Na Bwana Mtume sallam akamalizia kusema hawa watu watakuwa ni mbwa wa motoni. Sasa hawa Radio Imani siku hii ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2026 siku ya Jumapili, wana kipindi chao cha Adhauku wa Shauku. Hiki kipindi hiki wakawa wanaelezea kuhusu kundi la Khawarij. Sasa unakuta yule anayemuita mwenzake Khawariji, ukimwangalia yeye ndo ana sifa zote za Khawarij. Sasa nini cha kufanya? Nisikilize kwa makini hapa sasa.